Uwezo wako, software yako ya kichwa imeweza kufikia mwisho, ndio maana unapata shida sana. Kwa hiyo anza kufanya taratibu taratibu hayo mambo hadi utafikia malengo ya kuweza kufikia pale unapohitaji wewe kubadilika. Saa nyingine hapa naongea na wewe, lakini kuna vitu vinakuja kichwani, haiwezekani, haiwezekani, ngumu sana kubadilika, hiyo hali ngumu. Embu achana navyo hivyo vitu, hivyo ndio adui namba moja, pingana navyo. Ndio maana nikasema hapo nyuma kwamba lazima ucontrol mawazo yako, lazima ujue jinsi gani ya kuya control ili uweze kusonga mbele. Binadamu akili yake ni kama vile bustani, eh? Bustani usipoipanda mazao, bustani usipoipanda mazao, basi amini kwamba yataota magugu, yataota majani, na majani yakiota pale, bustani inakuwa tena haina maana yoyote, hata mtu kuangalia hawezi, inakuwa haina maana, sio bustani tena. Kwa hiyo akili ya binadamu ni kama bustani, kwamba lazima upande vitu, ujuzi uweke ndani, upande, uangalie napokwenda sipo, ubadilishe, yani hivyo, yani upruni, ufanye hiki ili mambo yaende na mazao yakue, na wewe mwenyewe ukue zaidi na zaidi. Ivan the Don, endelea kufuatilia video zangu, zina mafunzo mazuri sana. Instagram kama hujanifollow ni follow. TikTok ni follow vile vile. Subscribe kwa channel yangu ya YouTube Ivan Minja. Sasa hivi tunakwenda kwenye masomo sasa ambayo yatakuinua kutoka position moja kwenda nyingine. Nakupenda sana, Mungu akubariki. Bye bye.